Tumefika hali hiyo kwamba huwezi ukatoa mawazo yako yakapingana na mwenzako halafu mkaondoka kwa amani. Hapo ndipo tulipofika. Kwa sababu tumefika mahala kwamba mtu akiwa na cheo kidogo tu kuliko wewe, kila anachosema lazima ukubali, la sivyo atakwambia wewe unanijua mimi ni nani? Ambia sijui, labda niambie wewe ni nani. Tufike mahala hapo, kwa sababu ya mjadala utakuwa unaendelea na kila mahala kuna mijadala, watu waone kwamba kutofautiana kwa mawazo si uadui wala uhasama. Tumefika hali hiyo. Hali yetu ni mbaya sana Watanzania. Hali yetu ni mbaya sana ukilinganisha na mahala kama Kenya ambao hawana hata lugha moja, ni Wakamba, wa Kikuyu, kila mtu na lugha yake nini, lakini angalau wakianza kuongea wanabadilishana mawazo bila kutishana. Wanatishana kidogo kidogo, lakini sio, mimi sijamsikia mtu mkubwa serikalini anamtisha mtu mdogo sana kijijini huko kwa sababu amekuwa na mawazo tofauti na yeye. Sisi tumefika hapo.
Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Bwana tufanya sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, halafu anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe.
Ndugu zangu, kama nilivyosema, uwekezaji mpaka sasa hivi ni trilioni 14.7. Tusipoendelea na ujenzi wa reli hii tukakamilisha, fedha hizi tulizozilaza pale chini zitakuwa hazina maana. Kwa hiyo kwa njia yoyote, kwa vyovyote, tutakopa, tutaangalia njia rahisi, njia zitakazotufaa za kukopa, kwa sababu fedha hizi hatutazitoa kwenye tozo wala hatutazitoa kwenye kodi tunazokusanya ndani. Ni lazima tutakopa. Kwa hiyo tutakopa ili kukamilisha mradi huu, kwa sababu tusipoukamilisha, fedha tuliyoilaza pale ndani itakuwa haina kazi na haina maana. Kwa hiyo ni lazima tumalize huu mradi, tukope, twende tumalize huu mradi. Twendeni, mimi niko pamoja nanyi, tutasimama kuangalia mikopo inayotufaa tukiongozwa na governor wa Central Bank, atatuongoza wapi, na waziri wa fedha yuko hapa, mikopo gani inatufaa, tutachukua tumalize reli hii na tumalize kama tulivyopanga, ili reli ifanye kazi, itengeneze fedha tuweze kulipa mikopo tunayoichukua. Sasa wale wanaosema mkopo ni kurudi nyuma, inategemea unavyoutumia. Hata kwenye kawaida sisi tunatoa mikopo ya halmashauri ya 10%. Kuna wanaochukua wakaenda wakaitumia wakaenda vizuri, prosperity ikaonekana. Kuna anayechukua akifika nyumbani baba anamwambia alete, anakwenda kupiga ulanzi, kazi imekwisha. Kwa hiyo mikopo ni mikopo. Hata tukiangalia mikopo hii tuliyochukua ya 1.3, nchi ngapi zimechukua hiyo mikopo? Wametumia kama tulivyotumia Tanzania? Hapana, kila nchi ilitumia kivyake. Kwa hiyo usiseme tu mkopo, angalia mkopo unavyotumika, halafu ndio useme kwamba ni mzuri au mbaya. Lakini pia na zile terms inaipeleka nchi kwenye nini? Halafu ndio tuseme kama mkopo ni mzuri au mbaya. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kwa picha hiyo kubwa niliyoieleza hapo juu, kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa kuliko ya kwetu. Tutakopa tumalize miradi ya maendeleo ili tuendelee, kwa sababu ukikopa unajenga sasa kwa haraka, unajenga sasa kwa haraka kuharakisha maendeleo. Ukisubiri ukusanye za kwako utamaliza lini kujenga? Mradi wa matrilioni unasubiri ukusanye za kwako, utaumaliza lini? Lakini kopa, tengeneza, kusanya, nenda kalipe pole pole. Na wakopaji wanakupa muda miaka 20.
Ni kujua tuko negotiate kwenye mikopo. Tumekopa concession loan, mkopo wa masharti nafuu, miaka 20, unakudhuru nini? Lakini maendeleo yanakuja haraka. Tumekopa kweli concession loan miaka 20, na baada ya kuonekana tumefanya vizuri kwenye mambo ya maendeleo ya jamii, tumeongezwa 375 za concession loan, ukiacha zile ambazo tumegawa kwenye maendeleo ya jamii. Shirika lile lile limetupa tena kwa concession milioni 375 miaka 20. Unakosa nini? Unaharakisha maendeleo, utakusanya polepole uende ukalipe. Sasa kwenye hoja zile ambazo sizielewi.
Mambo yote yanayohusu maisha ya wananchi yajadiliwe. Tuingie darasani, tufundishane, tubadilishane mawazo, tuwe na tabia ya kubadilishana mawazo bila kukasirikiana. Kwa kweli sihitaji hata kuwa nimekwenda shule, lakini ninachokuambia wewe ndio ukifate. Hiyo ndio hali tuliyofikia. Watanzania tuko katika hali mbaya sana katika masuala ya kufikiri, mpaka tuje tufike mahala ambapo ni maxim ambayo lazima kila mtu ambaye anadai kwamba alikwenda shule, amekwenda chuo kikuu, kokote kule alikokwenda lazima akubaliane nayo. Nasema hivi, Voltaire, mwanafalsafa wa Kifaransa, anasema mimi nakataa kabisa maneno ambayo unayasema, siyakubali kabisa, lakini niko tayari kufa nitetea haki yako ya kuyasema hayo unayoyasema. Huo ndio ustaarabu, ndio uungwana wa hali ya juu tunatakiwa tuufikie. Hayo unayosema siyakubali, lakini haki yako ya kuyasema mimi nitakufa nikiitetea. Lakini sikiliza huko watu wanavyozungumza, utadhani wametoka pori gani sijui. Hatutaki kujua. Tuna makosa makubwa sana ambayo tumeyafanya, lakini hatutaki kuyarejea. 85. Je, kulikuwa na makosa? Je, kuna mafanikio tulipata? Ni yapi hayo? Ili yale tunatambua kwamba ni mema tuyarudie, tuyadurusu uzuri, halafu tuyahuishe, tuyafanyie kazi. Kama ilianza kufifia fifia tuyarejeshe, kama alipotea kabisa tuyafufue. Na yale maovu tunadhani yalifanyika katika kipindi Mwalimu Nyerere akiwa ni mkuu wa nchi, nayo tuyarejee na tuyagange. Ndio maana humu nasema kwamba tugange yaliyopita, kwa sababu nayo ni ndwele. Inawezekana hayo yaliyopita ndizo ndwele zilizosababisha ndwele hizi tunazoshughulikia leo. Bila kujua chanzo chake, hutajua namna ya kutibu ndwele hizo. Kwa hiyo nakataa msemo, kwa maneno mengine nakataa msemo wa Kiswahili, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nasema na yale yaliyopita ndwele vile vile, tugange hayo vile vile kabla tujaangalia yajayo.